Michezo ni moja ya jambo kubwa ambalo linahimizwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tumeamua kuiwekeza kwenye michezo katika kudhamini. Tunadhamini ligi mbalimbali kwenye kila kata, lakini tunadhamini ligi ya Ramadhan Cup mwaka wa tatu, tunadhamini ligi ya wilaya ya Nyamagana kwa kiwango kikubwa kabisa, na tutaendelea kufanya hivi, kufanya na kufanya na kufanya. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio msemaji sana leo, wewe ndio mgeni. Naomba nikukaribishe uongee na wadau wa michezo wa Nyamagana juu ya siku hii muhimu ya fainali ya mashindano ya Ramadhan Cup, na mwakani tutafanya makubwa zaidi ya hapa. Mungu akubariki sana kwa kuja, karibu sana.
Makofi, makofi jamani.
Na huyu ni mtoto wa nyumbani, kwa hiyo tuna mgeni rasmi ambaye anafahamu mazingira yetu yote, Kirumba na Nyamagana. Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua leo Kirumba ameshinda. Nilikuwa nakupiga dogo, nasema sasa Kirumba lakini kule kijijini, hapa mjini, hata hivyo mjini shamba siku zote, au sio? Karibu sana mheshimiwa.
Nyamagana oye!
Oye.
Vijana oye!
Oye.
Ndugu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, ndugu yetu Stanslaus Mabula, ndugu meya wetu ni meya wa Mwanza, ndugu viongozi na vijana. Ndugu zangu, kama ambavyo mmetambulishwa kwenu, leo nimetumwa na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir Ali Kakuru, ambaye mlimwalika kwa mgeni rasmi hapa ili niweze kushiriki katika fainali za kombe hili la Ramadhani Cup ambayo limeletwa kwa hisani kubwa ya mbunge wetu wa Nyamagana pamoja na wadau wengine wa michezo hapa wilayani kwetu. Kimsingi ujumbe wa katibu mkuu kwenu ni huu ufuatao. Kwanza, nawapongeza vijana wote kuendelea kuitumia fursa ya michezo kama njia ya kuwaunganisha pamoja, kuimarisha vipawa vyenu, lakini pia kujenga afya, jambo ambalo mlikuwa mna hiari ya kufanya ama kuacha kufanya. Kwa hiyo kitendo cha kufanya, mnastahili mjipigie makofi kuwa sehemu ya kufanikisha jambo hili.
Makofi jamani mengi.
Lakini jambo la pili, anapenda kuwapongeza wale wote ambao ni viongozi ndani ya chama na serikali ambao wameendelea kutumia ilani ya uchaguzi inayohimiza swala la michezo kuwa ni njia ya kuwaleta watu pamoja, kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa vijana. Kwa hiyo kwa njia hiyo tukupongeze Mheshimiwa mbunge na wale wote ambao wamesaidia na kufanikisha fainali hizi. Mungu awabariki sana. Lakini ndugu katibu mkuu anataka kuhitimisha salamu zake kwa kuambieni kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni njia ya kutuleta pamoja, michezo inaimarisha udugu miongoni mwetu, lakini pia michezo inatangaza maeneo na kazi tunazozifanya katika maeneo yetu. Hivyo vijana wote ndani ya jiji la Mwanza na maeneo ya jirani tuendelee kuitumia michezo kama njia ambayo itatusaidia kufika katika sehemu yenye umoja, njia ambayo itatusaidia kujenga ajira zetu, lakini njia ambayo itatusaidia kuimarisha udugu miongoni mwetu. Baada ya maelezo hayo, nataka nikusisitize wewe kijana ambaye hufanyi mchezo wote, ni muhimu sasa kufanya hivyo ili kuimarisha afya yako, maana afya itaimarishwa kwa kufanya michezo. Na baada ya maelezo hayo, baada ya ushindi, kinachofuata ni zawadi. Nisiwachukulie muda mrefu mkaninyang'anya maiki. Niwapongezeni sana kwa ushindi wa leo na niko tayari kukabidhi zawadi kwa
Asante
Na familia
wawili. Tamani aha, piga picha pale na mheshimiwa nidhamu, ingawa hamtashiriki mpaka fainali, lakini
Bugani FC, mchezaji bora mpira miwili ukapambane hilo. Na familia oye, makofi nyingi sana kwa mshindi wetu namba 1 Ramadhan Cup.
makofi jamani, makofi mengi, makofi. Haya.
Sasa mheshimiwa mbunge naomba mkabidhi
Na mgeni rasmi mwenyekiti wa UVCCM Taifa James, Mheshimiwa Kuikotesha picha hapa.
Mheshimiwa mbunge.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.